Mtazamaji, kaunti ya Makueni inayofahamika kama eneo kame lenye uhaba wa maji sasa linaandikisha historia mpya kupitia mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Mpango huu wa bwawa la Wautu Kyangaati katika wadi ya Ilima unabadilisha mandhari ya eneo hili kutoka ardhi kavu hadi mashamba ya kijani yanayonawiri. Mwanahabari wetu wa mazingira Opicho Chemtai ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu jinsi juhudi za kukarabati mto wa Msimu zinarejesha sio mandhari tu bali pia matumaini na mavuno.
Kijiji cha Wautu, wadi ya Ilima, kaunti ya Makueni, eneo ambalo hapo awali lilikuwa limetelekezwa, sasa linang'aa kwa rangi ya kijani kibichi licha ya jua kali. Lakini siri ya mabadiliko haya haiko angani, bali iko chini ya mchanga. Ukuta wa mawe unaozingira mto wa Msimu sasa ni chanzo cha zaidi ya maji, ni chanzo cha matumaini.
The height of the wall and the throwback of the river to where the sand will reach the farthest point, all that is usually, there's water in there.
Huu ni mradi wa Wautu Kyangaati, mradi wa maji uliojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 6 kupitia ufadhili wa mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi almaarufu FLLoCA kwa ushirikiano na kaunti ya Makueni katika eneo hilo.
This project was identified by the community members through a participatory climate risk assessment where we sit down with the community members, identify their climate risks, identify the strategic intervention, and come up with a Ward Climate Action Plan.
Ni mto wa matumaini. Richard Kimeu anakumbuka jinsi alivyokuwa akitamauka wakati wa kiangazi.
Juu saa zingine mvua inakuja inanyesha, tukifikia pale na kama nimeweka mimea yangu, mvua inakuja inakatika. Sasa unaona mvua ikikatika, definitely mimea yangu inakauka.
Sasa shamba lake linatoa mazao mwaka mzima.
Lakini saa hii unaenda unakuta kila mtu, at least everybody kwa shamba yake iko na hata kama si chakula mingi, ako na tusukuma pale, ng'ombe ziko vizuri.
Mita chache kutoka hapo, Diana Mutua na John Mativo wanapita katikati ya miti na mboga katika shamba lao la miti na mazao mengine, ushahidi kuwa maji ni uhai.
Sasa penye ilifika huko juu kwa water point, nikachukua pipe nikaeka maji kwa shamba. Sasa ndio nikaanza kulima mboga, spinach, sukuma, nyanya, kitunguu, ndio niwe najitafutia income.
Pia vituo viwili vipya vya maji vya jamii sasa vinahudumia familia kadhaa kila siku kwa kutumia mfumo wa mvuto wa ardhi, hali inayohakikisha kuwa hata familia zilizo mbali zaidi haziachwi nyuma.
For this project, we have distributed water using solar energy. And the community are very receptive because also the operation cost, because when we do the project, we usually hand over to a project sustainability committee to operate the project.
In the next 2-3 years, people will be having a lot of avocados here. It is also good for our health. They say fruits are good for our health. Yeah, vegetables that are happening are fresh. People will be having a lot of them in here.
Jacqueline Mbithi, mkurugenzi msaidizi wa mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi Makueni, anasema huu ni mwanzo tu.
We have done 13 projects in 13 wards. In Makueni, we have 30 wards. So far we are remaining with 17 wards that we are planning to do the projects in this financial year.
Huku athari za mabadiliko ya tabianchi zikizidi kudhihirika, suluhisho zinazotoka kwa jamii zinaonekana kuwa bora na pia muhimu.
Climate change has affected the supply of water in many villages, food availability, and also even in terms of Community empowerment. So when we give this household the water, they are able to farm, supply the products to the market, and also to be able to sustain their livelihoods.
We've seen the Climate Change Act for most of the counties say they want to finance 2% of their budget towards climate financing, but we are requesting that they could constantly increase that amount because we've seen the effects of climate on our communities.
Kule Ilima, mashamba yananawiri, maji yanatiririka kwa muda mrefu na matumaini kama mazao yanachipuka tena.
Community members here, by that wanting to see water and see their place change, are committed to safeguarding this project.
Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.